Hello guys, was Cyrus Jirongo killed? Who wanted Cyrus Jirongo killed? Dead? So guys, I have some question for you and hii ajali ya Cyrus na Tyrus Kamau inasemekana ilikuwa head on collision. Sasa wacheni niwaambie ukweli wa mambo. Najua haki mtanitusi, but I'm sorry. Sasa nataka muangalie hii basi ya Climax Coach na muangalie hii ingine, hii Germany machine. Na nataka muweke hapa kwa akili ya kwamba hii Climax Coach, it is a Kenyan monument. Yani sorry, yani imetengenezewa hapa Kenya. But hii Mercedes Benz yenye ilikuwa na Cyrus Jirongo imetengenezewa Germany, yani ni Germany machine. Na Germany machine huwezi compare na hii gari yenye imetengenezwa Kenya. Ukiangalia hii bus, hii Climax bus, yes, ni head on collision, lakini imeharibika tu bamba peke yake. Vitu za Kenya haziwezi kuwa strong kama za Germany. Sijui kama mnanipata. Ai, kwani mnaogopa kuongea? Mimi nitaongea. I will speak my mind. Juu hii si kawaida. Na najua mtanitusi, rusheni mawe nijenge nyumba. Sasa iko hivi, ukiangalia hii basi ya Climax, ukiangalia hizi wipers zote ziko intact, headlight zote ziko intact. Yaani kila kitu iko intact. Kitu yenye imeharibika hapo ni bamba tu peke yake. Hata windscreen ukiangalia ziko sawa. Yaani hii basi in short haikuharibika. Lakini ukiangalia hii Germany machine, yaani hii ni Germany machine imeharibika, like ni kama chuma ilichukuliwa ikaharibiwa. Sasa maswali yangu yanaingililia hapa. Yes, hatukatai ilikuwa head on collision, lakini unataka kuniambia wakati ambao hiyo ajali ilikuwa inatendeka saa 9 hapo kwa barabara hakukuwa na magari zingine, ni gari tu ya Cyrus Jirongo na Tyrus Kamau. Okay, forget about that. It's okay. Walikuwa wawili kwa hiyo barabara yote. Okay. Sasa iko hivi. Kama walikuwa wawili, huyu driver alikosea sana. In fact, alijiseti vile alikuja na akaanza kutoa maneno, yani kuojiwa, akasema what really happened. Sasa ndio nawauliza, mbona naonanga ajali zingine zikifanyika? Mnataka kuniambia hata after hiyo ajali kufanyika, juu alisema alikuwa amebeba watu 65. Unataka kuniambia hao watu wote, hata kama ilikuwa usiku wa manane, hao watu wote walikuwa wamelala 444. Hakuna mtu mmoja alinotice, ai, tumegongana, hiyo gari imeenda aje, sijui bla bla. Hakuna mtu aliona, hakuna mtu, wote walikuwa hapo ndani. 65 passengers wote walikuwa hapo ndani. Hakuna mwenye alinotice, ai, tumepata ajali. Hakuna hata mwenye alinotice ati huyu dereva amegongana na mtu amekufa, hebu tutoke tuchukue video. Na vile naona siku hizi kila mtu ako na simu, anataka kuchukua ka video, aeke kwa TikTok, aeke Facebook, aeke wapi, aeke wapi. Ama hao watu hawakukuwa na video, hawakukuwa na simu. Does it mean hao watu wote walikuwa wamelala 444? Juu mimi naonanga ajali ikifanyika, wakati ambao dereva anaitwa aojiwe, wenye walikuwa kwa hiyo basi wangeenda hapo wa surround uone wameenda tu kuzubaa hapo wakisikiza. Lakini hakuna hata mtu mmoja. Unaona huyu driver Tyrus Kamau anaongea akiwa peke yake on the spot, na anasema alikuwa amebeba watu 65. Something is not adding up. Okay, it's okay. Hao watu maybe hao watu 65 wote walikuwa wamelala 444. Hawakuona hiyo ajali, hawakusikia hiyo ajali. Okay. Unataka kuniambia Juu mimi I have a car, mimi niko na gari, lakini gari ikipata ajali, you are supposed to go straight. First thing, rule number one, ukipata ajali unaendanga to the nearest police station, unaelezea what has really happened. Unataka kuniambia after hao watu kupelekwa police station, yani after gari kupelekwa police station na waku notice, unataka kuniambia hao watu hakuna gari ingine ilikuja ndio watu wakakuwa transferred kwa hiyo gari ndio waendelee na safari, ama kuliendaje? Something is not adding up. You got me now? Okay, it's okay. Hawakusikia hata wakipelekwa police station, hata hawakusikia hizo vitu zingine. Tumeambiwa vizuri ya kwamba Cyrus Jirongo alikuwa ametoka petrol station. Petrol station iko hapo tu. Why is it that hakuna mtu wa petrol station aliona vile Cyrus Jirongo alipata hiyo ajali? Something is not adding up again. Unataka kuniambia awangeoji huyo mtu wa petrol station mwenye alieka petroli kwa gari ya Cyrus Jirongo atuelezee Cyrus maybe alikuwa amebeba nani ama alikuwa peke yake? Are you trying to get my point? Najua mtanitusi. Najua mtanitusi, but guys, in future you will come to understand what I was telling you. Hey, we hii kitu guys ni stage managed. Aya, kuna hii comment yenye nimeona, hii yenye mnaona hapa kwa screen ikipop. Mimi sitaki kuiongelelea sana, na pia someone very prominent amenipigia na akanielezea, na pia sitaki kuongea sana, sitaki kuongea sana. Mimi mambo ya watu wakubwa wakubwa, mambo ya politicians, I fear them. Juu kama mnaniambia huyu dereva, unajua saa zingine I wish huyu dereva angekuja kuelezea what really happened. Juu alijicontradict kabisa. Mimi najua mtarusha mawe, mtanitusi, but munitusi kabisa. Mimi I don't care. Huh? Lakini hii kifo yake, huyu mtu aliuliwa na akabebwa all the way from huko. Kwani iko nini? Anyway guys, let me know what you think about it at the comments. Don't forget to subscribe. Bye bye.